Majina yangu ni Elias Leasa, meneja uendeshaji Agricom Africa Limited. Kwa mwaka 2025 Agricom tumewaletea wakulima vitu bora kutoka kwa watengenezaji ambao wanamiliki dunia kwenye kutengeneza zana za kilimo. Tunazungumza Swaraj, tunazungumza Kubota, tunazungumza Field King, tunazungumza Lovol. Kwa hiyo tumeleta mashine za aina mbalimbali, matrekta, majembe, combine harvester, power tillers, power weeders, Swaraj Code. Hivi vyote ni kuwaonyesha wakulima namna gani tunawajali na tunataka wapate vitu ambavyo ni bora. Na kwa mwaka huu tumeshiriki maeneo yote ambayo yanafanya sherehe za Nane Nane. Nikizungumza hapa Dodoma, Morogoro, Mbeya, Lindi, Arusha, Mwanza pamoja na Simiyu. Tumeshiriki maeneo yote kwa sababu tunataka tuwafikie wakulima wetu wote wapate vitu bora kutoka Agricom. Lakini kikubwa ambacho Agricom imekuja nacho kwenye Nane Nane za mwaka huu ni ofa. Kwa mara ya kwanza tunatoa ofa kuanzia milioni 1 mpaka milioni 2.5 milioni. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wakulima watembelee maeneo yetu yote ya Nane Nane ili waweze kukutana na hizi ofa. Ziko kwenye matrekta, ziko kwenye Swaraj Code na baadhi ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukifika kwenye maeneo yetu utaweza kufanikiwa kupata. Lakini niwaambie tu Watanzania vile vile Agricom ni kampuni namba moja ya kuuza hivi vifaa vya kilimo, tukiwa tuna maana ya kwamba hatuuzi tu, tumejiandaa pia kuwahudumia. Unajua unaponunua kifaa ni lazima kinaweza kikakutana na kinahitaji matengenezo ili kiendelee kufanya kazi. Kwa hiyo Agricom tumejipanga na tumejizatiti kwa ajili ya kufanya hilo. Tunawakaribisha wakulima wote na tumekuja na call center vile vile Agricom kwa wakulima wetu, kwa sababu tunawajali. Hatuhitaji mkulima akutane na changamoto. Kwa hiyo tuna namba yetu ya call center, naomba niisome ili wakulima waweze kuipata. Wanatupigia masaa yote, wanatupata na wanapata huduma, ambako namba zetu ni 0699 997 998. Ninaomba wakulima wapige hii namba. Wito wa mwisho, ili kilimo kiweze kuwa bora kinahitaji amani na utulivu. Kwa hiyo ninaomba Watanzania waendelee kuwa na utulivu na kuilinda amani ambayo tuko nayo, na hiyo inaweza kupatikana kwa namna gani? Ni kwa kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Kama Agricom, mdau namba moja wa kilimo, inatamani kuona nchi yetu inaendelea kuwa na amani ili tufikie malengo ya kuwa muhimili wa uzalishaji wa chakula kwenye bara letu la Afrika. Lakini tukikosa amani itakuwa ni changamoto, na hiyo amani tunaipata kwa kushiriki uchaguzi kikamilifu. Tuchague viongozi wetu, na tukiwapata viongozi wetu watuongoze kuifikia Tanzania ambayo tunahitaji.